Changamoto nyingine ambayo nakumbana nayo ni uelewa mdogo katika jamii. Yaani unapokwenda kwa mama unamwambia upime saratani, anakuambia nani? Maradhi niliyokuwa nayo mimi yananitosha. Leo niongeze na maradhi ya saratani? Hapana kina mama, kumbukeni saratani ya mlango wa kizazi inatibika. Endapo wewe nitakupima, nitagunduka haya mabadiliko ya awali mapema, au una changamoto yoyote, aidha una michubuko, unapata huduma mapema na hatimaye haikupelekei wewe kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa sababu ninapokuambia una michubuko simaanishi wewe kwamba una saratani ya mlango wa kizazi, hapana. Au nikisema na mabadiliko ya awali simaanishi kwamba tayari wewe una saratani ya mlango wa kizazi. Mabadiliko ya awali ndio yale ambayo nisema ni seli ambazo zinakuwa bila mpangilio, ambayo mimi naweza nikakutibia na hatimaye utaepukana kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kuna hawa mama ambao, changamoto nyingine wa mama ambao kidogo eji imeenda. Hao ndo nakutana nao sana, kwa sababu anakuambia mume wangu mimi alishakufa siku nyingi. Sasa unaniambia hiki kitu kinaenezwa kwa njia ya ngono. Mimi sijafanya mapenzi miaka 10 20 sasa, sijawahi kushiriki hiki kitu. Una uhakika gani mume wako pengine kabla hajafa alikuachia hicho kimelea? Unaambiwa kabisa hiyo papiloma inakaa hapo, ukishapata inakufanya wewe upate hiyo kimelea cha saratani. Kinaishi mpaka miaka 10 mpaka 20, kinaanza kuoza, mwisho wa siku unapata vidonda na ukapata saratani mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuja kupima mama, usiseme kwamba mume wangu alikufa lini au nimeishi muda gani ambao sijafanya nini mapenzi. Huwezi jua hiyo siku ambayo wewe ilikuwa mwisho kufanya mapenzi, pengine tu tayari ushakipata hicho kirusi. Kwa hiyo bado tunarudi kwamba upimaji ni muhimu sana, uchunguzi wa mara kwa mara. Tena sasa hizi ndio yani serikali imetufanyia kitu kizuri sana, tunashukuru kwamba unapokuja kupima unakuja tunaangalia mabadiliko ya awali, na pia sasa kuna tayari kipimo maalum cha kuangalia, je, kile kirusi unacho? Bado Mungu anatupambania na serikali bado inatupambania. Kwa hiyo unapokuja tunakupima, tunakuangalia kirusi unacho, tukisema kama huna miaka yako 2 mpaka 3 urudi tena. Lakini tukisema tukipima mabadiliko ya awali tu, ningekwambia nenda mwaka mmoja urudi, kwa sababu sina uhakika kwamba je, kirusi kile unacho. Hivyo basi sasa karibuni sana mpime, nendeni vituo vyenu vya afya vilikuwa karibu na nyinyi,